Kwa kweli klabu ya Simba hatujafurahishwa na maneno machafu na makali dhidi ya nchi yetu, dhidi Simba, tulivyosikia ile press conference ya Mwalimu. Na kitu ambacho kimenisikitisha zaidi ni kwamba baadhi ya waandishi ambao walikuwa pale walipaswa kumhoji kupata balanced story na hawakufanya. So nimesema leo hii kama club kubwa ambayo inawakilisha nchi, leo tunatangaza Royal Tour ya mama yuko New York. Halafu tunavumilia mtu anachafua nchi, anasema Tanzania wametu abuse, hawajatutreat vizuri. Nimeona this is not fair. Lazima tuseme ukweli kilichotokea. Huduma zote ambao tulipaswa kuwapa tuliwapa, na wao walikataa, na wamefanya mambo ya ajabu kule, na nimeona kwamba labda wameandika na wamesema one-sided story. Nimesema ni wajibu wetu kama club kutoa ufafanuzi na pia kucomplain, because ukisikiliza ile clip kwa umakini, it's an indirect threat. Ni mtu anakuambia, oh, okay, umenifanyia vibaya, ukija kwangu mimi nitakufanyia vizuri. Na anaposema ile vizuri, kuna sarcasm fulani inaitwa indirect or veiled threat. So nimesema ni wajibu wangu kuandika, pamoja na hayo kupeleka malalamiko rasmi CAF na kupitia diplomatic channels. Jambo lote ikitokea South Africa, watu wote wajue kwamba hawa watu walisema kwamba watatutreat vizuri, tuangalie nini kitafanyika Jumapili.
Pengine hiki ambacho mmekifanya, kitendo cha kuandika barua, haukioni kama kinaweza kikawaweka katika mazingira magumu ya kuelekea katika mchezo wenu dhidi ya Orlando pale Afrika Kusini?
Sidhani. Leo kuna kitu lazima tujifunze sana. Watanzania tumekuwa wastaarabu sana na Simba tumepitiliza ustaarabu. Leo Waarabu, angalia Raja, Al Ahly, jambo dogo tu likitokea uwanjani, kitu cha kwanza unaona kwenye Instagram, social media wamepost, wameandika statement. Sisi tumekuwa wastaarabu kulinda heshima ya timu ambao tunacheza na nchi ambao tunaenda, but tumeona kwamba this is not right, this is unacceptable, na lazima tuandike ukweli na watu wajue ukweli. Otherwise tunaonekana kwamba tumefanya vitu vibaya, na wazungu wanasema when you're silent kwenye jambo ambayo inakuathiri means umesha accept kwamba ile kitu ni kweli, na mimi siwezi ku accept kwamba ni kweli. Bora lazima nioneshe what is the truth na nini kimetokea.
Mmejipangaje sasa kwa mchezo ujao? Kama ambavyo umesema, wao wameeleza kwamba watawapa treatment nzuri, lakini wewe umesema haitokuwa hivyo. Pengine nyinyi wenyewe binafsi mmejipangaje kuhakikisha kwamba mnabaki salama, mnabaki kwenye kile ambacho mmekifuata Afrika Kusini na mwisho wa siku matokeo yapatikane?
No, tunaenda advance sana. Timu ya watu ambao wanaingia kesho South Africa wanafanya kazi yao na tutakuwa na umakini zaidi. Uzuri ni kwamba mwalimu na technical bench wanajua hostility ambao tutaface Jumapili, na sisi pia tuna ile experience ya Kaizer Chiefs. Kumbuka watu wengi hawajui tulipata changamoto ya kiusalama zaidi, ilimtokea kocha msaidizi. So tunajua South Africa is dangerous, jambo lolote inaweza kutokea. Tutachukua tahadhari zote, tumeongea na vyombo husika watusaidie na ulinzi na usalama, pamoja na kuandika hii barua na uzito, ili watu wajue kwamba we need extra protection. Jambo lolote ikitokea, I need us to be safe kama club.
Maneno yako kwa wanasimba kuelekea katika mchezo wenu wa marejeano dhidi ya Orlando?
Tuwe focused. Kuna watu wengi tumeona hivi karibuni hata kwenye ligi ya ndani wana propaganda za uzushi ambao hazileti faida kwenye nchi yetu na kwenye industry ya mpira. Tuwe focused, tuombee Simba yetu. Tuna mechi ngumu Jumapili, wachezaji wanahitaji moyo, wanahitaji concentration na wanahitaji umoja. Wanahitaji kila mtu ajue kwamba we need, kama nchi tunahitaji ile mechi ya Jumapili. Tuwapamp wachezaji na maneno mazuri, tuwaombee sana.